Hatua ya kwanza, watu watakutafuta. Wakishakutafuta wataangalia ni mtu wa aina gani kwanza. Ndio maana kuna mtu anaambiwa, mbona wewe mdogo sana? Ni wewe kweli au sio wewe? Sasa hapo, ili uweze kueleweka, lazima uwe na taarifa sahihi. Ukiwa na taarifa sahihi, watu watakuelewa. Lakini kuna hatua ambayo inafuata baada ya kuelewa, ambayo ni kuchukua maamuzi. Hapa kwenye kuchukua maamuzi hapawezi kufikiwa ikiwa wewe hujaeleweka. Lakini ili watu wanunue, hawezi kununua bila kuchukua maamuzi. Kuchukua maamuzi ni ile anakwambia mtu, wiki ijayo saa 5 siku ya Alhamisi nitakuja ofisini. Huyo amechukua maamuzi. Ila hiyo siku akija akinunua, tunasema umefanya mauzo. Sasa hapa kuna vitu lazima uelewe. Hapa kwenye kukuelewa kuna kukuamini, kuna kukupenda. Hapa mtu amependa unavyoongea, uko vizuri, yani unaonekana wewe udanganyagi hapa. Alafu hapa kuna kitu kinaitwa kukujua. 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 Lazima watu wakujue. Wasipokujua ufanye mauzo, upate hela. Lazima watu wakujue. Ndio maana nikatoa mfano hapo, kiongozi anatumia broadcast, watu pale wanaendelea kumjua, wanaendelea kumwamini, wanaanza kumpenda kwa sababu anawapa elimu bure. Wakati sisi wengine tumeweka matangazo hatuwapi elimu, kwa lazima aendelee kuuza huyu mtu, lazima awe juu. Umeelewa? Sasa hivi vitu vyote ndio vitafanya wewe uweze kueleweka hapa. Ukishaeleweka, hatua inayofuata ni kuchukua maamuzi. Hapa kwenye kuchukua maamuzi kuna kitu kinaitwa ahadi. Watu wataweka ahadi hapa, watu wataweka ahadi. Sasa hapo kwenye ahadi ndo pana changamoto kubwa kwa watu wengi. Kadiri unapokuwa unakusanya ahadi nyingi, uwezo wako wa kuuza unakuwa mkubwa zaidi. Ahadi zikiwa chache, utauza kwa watu wachache. Umenielewa vizuri? Ukimwona mtu hapa anauza sana, huyo anaahidiwa sana. Kwa wakati wewe unaahidiwa sana, ni wakati wewe unakata tamaa, mbona watu hawanunui? Ila yeye anaendelea kuongea na watu wengine, na ndio baadaye wanakuja watu wananunua. Umeelewa? Kwa acha watu waendelee kuahidi. Ila sasa baada ya kuahidi unawapa nini? Kwa sababu hawa watu wamekuahidi wengine wakiwa wanadanganya. Hapa kuna ahadi ambazo ni za kweli na ambazo sio. Sasa usipojua namna ya kuwafuatilia wateja hapa kuna hatua inayofuata hapa, kufuatilia. Kufuatilia. Mteja atakuwa anakufuatilia na wewe utakuwa unamfuatilia. Yaani wateja wanakufuatilia. Wanakufuatiliaje? Amekutana leo na klipu yako umeongelea bawasiri, anataka angalie kesho unatoa elimu kuhusu nini. Anakumbuka kuna dokta anaitwa Dr. Deo. Okay, sawa. Dr. Deo leo ameongelea kuhusu bawasiri. Sasa kesho yupo kazini, ule muda wa kunywa chai, anaingia Instagram anasema ngoja ni msearch Dr. Deo. Anaingia kusearch pale. Hapo anafanya kitu kinaitwa kufanyaje? Kufuatilia. Yeye anakufuatilia wakati huo na wewe unamfuatilia. Sasa ikiwa yeye atakuwa anakufuatilia wewe umfuatilie, auzi. Wakati anakufuatilia hapa, ataingia kule kwenye page, anaangalia sasa leo ameposti nini. Sasa maskini wa Mungu, jana uliongelea bawasiri, leo umeongelea nguvu za kiume. Da. Alafu huyo mtu ni mwanamke. Sasa naona mbona hivi huyu ni dokta kweli wa bawasiri huyu? Inafika tena anasema labda leo labda anadiligi pia na wanaume. Kesho asubuhi tena anasema ngoja niangalie kama kawaida, Dr. Deo namkubali sana, anatoa elimu vizuri. Anakuta umeongelea homa ya ini. I say. Baadaye wakati anarudi tena anakuta umeongelea kisukari.
Yeye anataka ajifunze bawasiri kutoka kwako Dr. Deo. Kwa hapa tayari hapa anarudi tena hatua moja nyuma. Huyu bwana sijamuelewa, nilielewa ile video lakini anakoendelea huku atanipoteza. Huu ni uongo. Mmeelewa vizuri? Sasa hapa kinachofuata kwenye kuchukua maamuzi hapa hamna kitu kibaya sana kama mtu ambaye anakuja ofisini hapigi simu hata moja siku nzima kwa mteja yoyote, huyo mtu hawezi kuuza, nawahakikishia. Yaani mtu anakuja ofisini, huyo mtu muogope sana sana, hapa siri. Ukimwona mtu anakuja ofisini amekaa asubuhi hadi jioni, hachati na mteja, hampigii simu mteja, yupo anasoma, muogope sana huyo mtu, kaa naye mbali. Hilo ni jaribu. Utaanguka, utafeli. Hasa fuatilia wanaouza. Akifika tu asubuhi simu ameweka chaji zinaita. Akifika ofisini yuko busy anachati, anafanyaje, hayupo kusoma. Kusoma, unakomaa mtu anasoma, yani anasoma. Wateja ili uweze kuwauzia wanataka waangalie, sawa, consistency yako au mwendelezo wako na upatikanaji wako wa kiurahisi zaidi. Watu wengi ni changamoto. Kwanza unakuta simu yake kuna muda haipatikani, sawa, lakini huyo mtu atachukuaje maamuzi kwa mtu ambaye kuna muda akimpigia mpati? Anachukuaje maamuzi? Huyu anaweza akanitapeli, mbona kuna muda hapatikani. Kwa hapa lazima uwe unapatikana, lakini wewe kwenye kumfuatilia mteja kabla hajachukua maamuzi lazima uwe unatoa elimu, yaani unamfuatilia kwa kutoa elimu, wakati yeye anakufuatilia kwa kupitia elimu zako. Anaangalia elimu zako anasema huyu dokta leo umeposti dalili, kesho madhara, kesho kutwa sababu, namna ya kujikinga, dawa nini. Mtu anaona huyu nimfuatilie. Na wewe unamfuatilia kwa zile zile elimu ambazo unakuwa unazituma kila siku, na ndio watu wanafanya manunuzi. Sasa kwa wewe ambaye una boost tangazo, unasubiri tu mteja ameongea, ameahidi, unataka aje anunue wiki ijayo, Alhamisi alikwambia. Hapa katikati hakuna mawasiliano yoyote, sahau kuhusu kuuza. Huyo mteja akinunua ni wale ambao hawatakagi mambo mengi, ila sasa changamoto au sio wengi, hutauza. Umeelewa? Ehe. Wageni nawachanganya sana, maana hapa nimeona wenyeji wengi, sasa napiga wawili yani, au niache na wachanganya maana ongea zile za ndani. Hivi vitu sisi tumekaa tumesoma, tumewalipa watu, sio kwamba unavipata tu bahati mbaya. Vinakuwa vimepangiliwa kwa mikakati, viko vizuri. Issue ni wewe ujifunze, ujue namna ya kuvifanyia kazi, maana mambo ni yale yale kila siku, hakuna siri huku. Issue ni wewe ujue namna ya kufanyia kazi. Kwa hiyo hapa, ili mtu aende kununua sasa, hapa kuna issue ya ofa. Lazima ujue namna ya kutoa ofa ili watu wachukue maamuzi, wanunue haraka. Ulimtajia 700,000, unaona haji, mpe ofa huyo, mchanganye, mvuruge, mpe ofa, ananunua mtu. Mwambie bwana, unajua ofisini kwetu leo kuna bidhaa wanaizindua inaitwa Femicatium. Sasa kuna ofa pia wametoa kwenye bidhaa nyingine ambazo ni za wanawake. Femicare leo baada ya kununua kwa 70,000 utanunua kwa 50,000. Kama utaweza lipia leo kabla ya saa 10. I say. Kwa hiyo ofa kesho siwezi nikapata, kesho haiwezekani. Kama utaweza kulipia hata saa 11 nitakusaidia. Naomba nipe namba ya kulipia. Mtu analipia. Analipia. Lazima ujue namna ya kutoa ofa hapa. Lakini hapa kuna kitu kinaitwa bei. Ili mtu aweze kununua, upangaji wako wa bei lazima uwe vizuri. Kuna mtu anapanga leo bei, amemtajia mtu 395,000. Kesho kutwa amekuja ofisini anamwambia 300,000. Yule mtu ameondoka tena, anampigia simu anamwambia 400,000. Ih, anaona hizi dawa au balaa. Lazima uwe na bei hii inayoeleweka. Kwa wewe mtu awe anajua kwamba huyu anatibu changamoto fulani, anatibu kwa gharama fulani, yani hivyo. Umeelewa?
Lakini lazima ujue kuhusu bei, ni lazima upangilie bei zako vizuri. Unaweza ukaweka zile bei zenye vinamba namba vidogo vya mbele. Mara nyingi huwa watu hawashushi bei. Unamwambia kitu unauza 99,900. Ah, naona hapa napunguzaje hapa. Ngoja nimlipe tu 100,000. Nauza 9,900. Unataka unyenyuke? Njoo nikusaidie, pita hapa. Pita hapa mdogo wangu. Eh. Karibu sana. Mungu akusaidie ndugu yangu. Mpambanaji sana. Aya, sasa tunaendelea. Hapa kwenye bei ni lazima uwe na strategy ya kupanga bei. Kwa uwe unabadili badili style yako ya kupanga bei. Usiandike tu labda 500,000 kamili. Unaweza kuweka 511,500. Mtu hapa kukushusha bei anakuwa anaogopa. Anaona hapa sasa nampunguzaje hapa. Mwingine akwambia tu au kama 500 bwana, mimi aka 500 sina bwana. Lakini ungeandika 500,000 kamili anakwambia aisee na 400,000 hapa. Na 490,000 hapa tunafanyaje? Ila ukimchanganyia na vile vinamba vya mbele watu wanabadili mawazo yao. Sawa? Hapo nimeongelea muda mrefu kwa sababu palikuwa pa muhimu sana, kwa sababu watu wengi hawauzi, wamekwama hapa. Wamekwama hapa. Kwenye kuwafuatilia wateja hapa kuna group hapa. Kuna group ambao ni la WhatsApp, lakini kuna status. Wateja tunawafuatilia kwenye status. Jamani, wale ambao waliahidi siku ya Jumatano, bidhaa zimebaki chache sana. Kama uliweka oda yako siku ya Alhamisi, fanya malipo mapema. Hongera fulani, mbele yake unatuma miamala pale. Hongera fulani kutoka Mwanza umelipia. Hongera si biashara kutoka wapi. Lakini kumbe hiyo miamala yenyewe umechukua ya kiongozi wako. Mteja anajifikiria ananunua. Umeelewa? Unafanya vitu kama hivyo kwenye kumfuatilia mtu, lakini hapa lazima uwe unamtumia elimu inbox hapa. Unatuma elimu inbox. Unatuma elimu. Watu wanachukua maamuzi faster. Yaani mtu anakuja anakujua, anakupenda, anakuamini na anafanya manunuzi. Umeelewa? Haya, kwa hiyo kwa hapa hii ishie hapa, maana nikisema niichimbe sana tutakesha hapa. Hili ni somo ambalo ni pana sana.